Nataka niulize swali simple na msiwatie aibu hawa Wakristo. 4:25 Yohana. Nauliza swali.
4:25 kitabu cha Yohana
Yohana. Simple question. Yaani ukiona nyinyi, ukiona mtu anakuja kubabaika hapa, swali nalouliza nyinyi mna akili zenu mtajibu. Soma hiyo andiko.
Inasema, yule mwanamke akamwambia,
Yule mwanamke akamwambia,
najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Safi. Safi.
Yesu akamwambia, mimi nasema nawe ndiye.
Swali. Yule mama anasema tunajua yuaja Masihi aitwaye Kristo. Swali, aya hii Kristo ni jina la Yesu, ni kweli au uongo?
Waislamu takbir. Nami siongezi chochote, karibu mwenyekiti mwenza.
Asante. Mimi nashukuru Sheikh Mazinge ametufungulia Wakristo kwamba shetani nani? Shetani nani? Ukiona nini hapa lakini hoja kwa siri, leo hapa nguvu. Haya. Anamlaumu mwalimu wangu Francis Ndacha kwamba anasaidiwa. Mimi hapa natimiza makubaliano, lakini namuona hapo Ustazi Mbogo anaruka na vitabu kumsomea Ustazi Sule mafungu. Hata ile fungu la Zaburi ametoa nani? Mbogo. Sasa mimi sijaweka hoja, ninaweka mazingira. Basi mwalimu wangu hapo swala la mazingira limesikika, songa mbele. Si vibaya kushirikiana, lakini sio kubeza. Karibu mwalimu, dakika 5, weka muda.
Wakristo, haleluya. Swali inajibu kwanza alafu niendelee. Anasema hili Kristo ni jina la Yesu. Je, ni kweli ama sio kweli? Naam, ni kweli. Kwa nini ni kweli? Sisi tunasema Yesu ni Kristo na Kristo ndiyo njia yetu. Yesu ni Kristo na Kristo ndiyo njia yetu.
Yetu.
Katika majina ya Allah mojawapo ni As-Salam. Yaani Allah As-Salam ni moja ya jina lake, lakini baada ya salam pia ni salamu na piana hawa. Yaani hashangai kwamba assalamu alaikum, neno assalamu ni jina la Allah, lakini pia anapeana hai. Hiyo hata hashangai, ila kwanza anashangaa Yesu liwe jina alafu awe dini. Mbona Mazinge tangu unazeka vibaya mzee wangu Mazinge? Yaani asalamu ni jina la Allah, bado asalamu pia anapeana hai. Jamani, kwa hivi leo nimesikia uongo ambao nimeushangaa. Kitabu kimesomwa hapo eti Nuhu aliwahusia wanawe waende wakaiji kwenye nyumba ile ya Alkaba, wakati Ibrahim na mwanae Ishmaeli waliinua kuta, hawakujenga ile nyumba, alafu Nuhu ameishi kabla ya Ibrahim. Yaani Nuhu kabla Ibrahimu ila Alkaba ilikuwepo, alafu Ibrahim Alkaba hakuwepo. Mbona kwa waongo Waislamu nyie? Yaani ile Alkaba yetu wakati wa Nuhu ipo inaenda kuijiwa, kwa Ibrahimu haipo. Ah, mbona mtihani? Alafu iko hivi, ile Alkaba imejengwa wakati wa Muhammadi. Muwa kweli Waislamu. Palitokea pale ugomvi, koo zilikuwa ziko nne, wanagombea lile koo, nani aweke lile jiwe jeusi pale? Anasema kwamba akana awala dakhala, uwaka kuingia msikitini ndio hao ya hakimu wao. Alipoingia Umar akasemaje? Hadha aswadiqul amin, huyu ni mkweli mwaminifu, tumemridhia. Likatua jiwe jeusi pale kwa mara ya kwanza wakati wa Muhammad. Wakati wa Nuhu jiwe jeusi lilikuwa lipo. Mungu wa kweli Waislamu. Hoja imeulizwa kuhusu jiwe jeusi, unaniambia wakati wa Nuhu. Mazinge anasema hivi, hii swala la shetani ni kweli alisilimishwa kwa sababu Yesu alimshindwa, kwa Muhammad kamuweza. Sasa jiza, kama Muhammad kamuweza, mbona kila mwaka mnakwenda kumpiga mawe Muislamu mwenzenu kule Maka? Si kasilimu huyo? Yaani kila mwaka mnampiga mawe Muislamu mwenzenu, mna balaa nyie. Yaani nyie hatari nyie. Yaani kila mwaka mnapiga.
Usikasirika akawezwa. Jamani, msimpige Muislamu mwenzenu. Alafu na Waislamu kabla ya kusoma Qur'ani wanaanza vipi? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yani wanajikinga kwa Mwenyezi Mungu dhidi ya shetani aliyesilimu. Wana balaa jamaa. Yaani wananuka silimu hapo kinga naye. Mwana msomeki wa Uislamu. Jamani iko hivi, Sule katoa aya 12:5 kitabu cha Kumbukumbu Torati. Imesema nawe uende huko. Huyu Hamidu akachomeka kila mwaka. Huyu amekaa kimya mwenyekiti alivyokuwa mnafiki. Neno kila mwaka alipo. Je, walipoambiwa waende huko, huko wapi? Ilikuwa ni Maka wapi? Nyakati wa Pili 6:5. Soma hapo. Mbona kwa Biblia walipoambiwa waende huko.
Nyakati wa Pili
Yaani kabisa Mungu aruhusu Maka. Waislamu jamani. Mbona mna hatari? Sasa nishajibu. Ni kweli kwamba Kristo ni jina la nani? Jina la Yesu. Na majina yote huwa yana maana kama uelewi wewe. Yaani tukizungumzia dini ikapewa jina, ile jina linakuwa lina maana. Tena sisi wa Kristo uzuri wetu sisi. Sisi wa Kristo raha yetu. Huyu Yesu ambaye ni Kristo, ambaye ni dini yetu sisi, yeye yuko hai. Ameenda zake mbinguni kwenda kuandaa mahali. Mara pia atakuja kutuchukua. Lakini huwa wenzetu mpaka leo yuko Madina kala. Sasa jiulizeni sasa, huyu Yesu yuko mbinguni na nyinyi mnakubali, ambaye sisi tunamfuata sisi Kristo yuko hai mpaka leo, lakini nyinyi kiongozi wenu mpaka leo yuko Madina kalala pale. Soma hiyo aya.
6:5.
Nasemaje?
Tangu siku ile nilipowatoa watu wangu katika nchi ya Misri, sikuchagua mji wowote wa kabila zote za Israeli ili kujenga nyumba jina langu liwe humo, wala sikuchagua mtu yeyote awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, lakini nimeuchagua Yerusalemu jina langu liwe humo.
Tangu siku ile ndio ndio endelea, ndio endelea, nini liwe amechukua Yerusalemu, sio Maka wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya wa Kristo. Punga mkono. Sijui kama Mazinge atarudia kuuliza swali la nyongeza. Labda tena ampandishe mtoto wa Ngariba fundi. Babake alikuwa na hoja.
Waislamu takbir. Takbir. Nataka niulizie Profesa Habibu Othman Mazinge, je, kaelewa jawabu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wewe ulikuwa mnapoteza muda hapa toka asubuhi. Si jibu umetoa hapa. Kristo ni jina. Sasa mnavyowadanganya hawa ni dini. Hawa jamaa vipi hao? Kristo ni jina. Haiwezekani duniani jina la mtu likawa dini. Impossible. Impossible. Alafu anauliza Muhammad kamsimisha. Kwa nini mnaenda kumpiga mawe? Kwani Yesu hakupigwa mawe? Nyinyi wa Kristo, Yesu hajapigwa mawe? Alafu kisha silimu, ile sifa yako ya kwanza unaacha. 6:70 Yohana. Nauliza B. 6:70 Yohana.
Yesu akasema, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani?
Je, na he na mwanafunzi wa Yesu mmoja alikuwa shetani. Mlikuwa hamjamuona huyu? Huyu hamjamuona au? Hamjamuona. Sasa kwa kuwa mmemaliza kusema Kristo ni jina, 11:29 Mathayo, conclusion na conclude
11.
29 Mathayo.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Naam, safi. Ni nani? Yesu anasema tujifunze kwake kwa kuwa ni mpole na mnyenyekevu. Naomba aya kwenye Biblia Yesu kasema jina langu ni dini.
Jina langu
Naomba aya kwenye Biblia Yesu anasema jina langu la Yesu au Kristo ni dini ya Mungu.
liwe. Takbir!
Dakika zangu hazijaisha, dakika zangu hazijaisha. Kwa kuwa Kristo ni jina na Yesu kasema tujifundishe kwake ili mtukonvinsi sisi tuwe wa Kristo.
Naomba aya Yesu alivyosema katika Biblia kwamba jina langu Kristo ni dini ya Mungu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu ala Muhammad. Ndio Profesa Habibu Othman Mazinge, kwako mwenyekiti mwenza.
Asante mwenyekiti. Wewe nimpandishe
Unajua, kwanza Mazinge aliuliza swali na akatoa aya. Usipokuwa makini kusikiliza utashangaa. Alisema hivi katika Yohana 4:25, yule mwanamke anamuuliza Yesu, mwanamke Msamaria, tunajua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo. Kwa hivyo yule anayekuja ndiye anayeitwa Kristo. Yesu akasema anayesema nawe ndiye. Kwa hivyo Kristo ni Yesu. Na Yesu anasema 14:6 anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hivyo wale wanaomfuata Yesu wanamfuata Kristo. Hivyo wanaitwa Wakristo kwa kuwa ni wafuasi wa Kristo. Tano, nisaidie kitabu cha Qur'ani, Qur'ani 5 ngapi? Barwani 47.
5:47.
Ndio.
Na sisi wafuasi wa Isa,
tuliwaamrisha tuliwaamrisha wafuasi wa Isa, watu watu wa Injili, Kumbe wafuasi wa Yesu ni watu wa Injili, wanaitwaje?
yani wa Injili, wa Kristo. Wa Kristo.
Kristo ni nani?
Yesu.
Bas hivyo tu Mazinge ndio haelewi. Alafu Mazinge akasema kwanza amemaliza mada. Mimi hata sijui mnabaki Waislamu mkifanyaje. Huyu amesema Yesu hakumsilimisha shetani, lakini Muhammadi alimsilimisha shetani. Kwa hivyo leo ukiulizwa dini ya shetani ni gani?
Islam.
Unasema Uislamu. Sasa utatukonvinzije sisi tutoke katika imani ya Kikristo tuje kwa dini ya shetani? Inaingia kwa akili. Mathayo 4:10 tena amesema yeye, nyinyi ni mashahidi, amesema. Si ati kwamba namuwekelea, si yako hapa. Amesema Yesu kashindwa. Yesu kasilimisha, Muhammad kasilimisha shetani huyu.
Mathayo 4:10.
4:10 Mathayo.
Inasema hivi.
Ndio.
Ndipo Yesu alipomwambia,
Yesu alimwambiaje?
Nenda zako shetani.
Kwa hivyo Yesu alimfukuza Muhammad akamsilimisha
shetani. shetani.
Jawabu nayo. Jawabu nayo tena kamaliza. Alafu msomaji, hebu nisaidie Alulu Almarijani.
mwalimu,
Uko naye?
Lulu.
Hadithi 1708. Ndio naona mtume anasema nyinyi lazima mfuate njia ya waliokuwa kabla yenu mpaka mkuwe wa Kristo, mpaka mkuwe wa Kristo. Ramadhani. Wewe unataka kuniambia unakaa dini ambayo shetani yuko ndani kabisa? Ndio unasema Allahu akbar, shetani yako hapo nyuma na yeye.
Lulu Almarjani.
Alulu Almarjani.
Hadithi ya ngapi mwalimu?
1708.
1700
1708. Hadithi ya 1708. Naona Mimi jibu nimeshalitoa. Jibu nimeshalitoa. Alafu kuna kitu moja nimejua leo. Unaona yeye Dr. Sule, tukisema tu akae pale peke yake, atoke hapa anakushiwa. Mimi nimeshajua anakushiwa na hawa. Kwanza huyu bogo huyu. Huyu bogo ndiye anamkoshikosha, anaenda hapa na wewe nakwambia hivi Sule. Tuweke hata kama itakuwa ni miezi mbili na kuja na hapa tatu.
Inasema
Tuweke alafu ukae kando pale peke yako. Wewe nikiwa sitakubatiza uniulize wewe. Ni hao tu wanakukoroga akili. Soma hiyo.
Hadithi ya Abu Sa'id Khudri Radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, wallahi mutazifuata njia za waliokuwa kabla yenu,
ndio Anasemaje? Ndio. Warahi, nyinyi mtafuata njia za waliokuwa kabla yenu, shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa, kiasi kuwa
shubri kwa shubri, dhiraa kwa dhiraa, kiasi kuwa hata kama wataingia katika shimo la burukenge mutawafuata.
mtafanyaje? Kwa hivyo Waislamu lazima watafuata njia za waliokuwa kabla yao, shubiri shubiri. Maliza.
Tukasema, ewe Mtume wa Allah, unawakusudia Mayahudi na Wakristo?
Tukasema
Akasema
Akasema
ndiyo,
kumbe mtume alisema
ndiyo,
watafuata waliokuwa kabla yao.
kabla yao.
Sasa wewe niambie Sule, mtume anakwambia lazima utafuata njia ya waliokuwa kabla yenu, na ni sisi wa Kristo. Sasa mnabaki Uislamu mkifanya nini?